Nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuendelea kujitokeza kujiandikisha. Kazi inaongea kuliko maneno. Matarajio yangu siku ya Alhamisi ndio itakuwa siku ya mwisho, na kwa sababu waziri wetu ni waziri makini, Mheshimiwa Jafo, najua atatoa zawadi kwa mikoa iliyofanya vizuri, na mimi siko kwa ajili ya kujitangaza mshindi, lakini mshindi huwa anatangazwa. Mimi naamini ya kwamba Dar es Salaam kwa spidi tunaokwenda nayo na kwa takwimu nilizonazo za jana, wananchi tembeeni kifua mbele ya kwamba mnatisha na wala hakuna mkoa wa kuwatikisa kwenye mwamko na uelewa wa umuhimu wa kupiga kura. Jengo hili ni jengo ambalo lilianza kujengwa mwaka 2014 likakwama, tumeanza mwaka huu baada ya kumweleza Dr. Magufuli ya kwamba tuna changamoto Mwananyamala ya wodi ya kina mama wanabanana na kulala chini, na ukizingatia hospitali hii ni hospitali kongwe, lakini pia ikihudumia wananchi wengi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Dr. Magufuli kupitia Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy, na mnamkumbuka Dr. Grace ambaye alikuwa RMO wetu, sasa hivi ndio mkurugenzi wa afya Tanzania, wametusaidia sana kukamilisha kupata pesa bilioni 2.1 ya kukamilisha jengo hili. Jengo hili lina manufaa makubwa sana, kwani linaenda kuongeza vitanda 100 vya mama na mtoto, hasa kwenye zoezi letu la kujifungua. Maana yake ule usumbufu wa kujifungulia chini na kutabika linaenda kuondoka ndani ya wilaya ya Kinondoni kwa kukamilika kwa jengo hili. Jengo hili lina ghorofa 4, ukijumlisha na ground inakuwa ghorofa 5. Na kama nilivyosema linategemewa kuwa na vitanda 100. Lakini pia kuna huduma mpya ambazo zitakuwepo tofauti na hospitali zingine zote za rufaa ndani ya nchi yetu. Maana jengo hili linakwenda kuwa jengo la kisasa lenye tija na manufaa makubwa. Mkandarasi tuliye naye ni kutoka Mbeya, chuo cha Mbeya kile. Lakini alipanga kukamilisha ujenzi mwezi wa 4 mwakani. Na mimi nimemweleza majengo yangu yote nayataka mwezi wa 12 tarehe 30. Kwa badala ya mwezi wa 4 wanatakiwa kukamilisha mwezi wa 12 tarehe 30. Pesa ipo, uwezo wa mkandarasi wetu kukamilisha hiyo ndoto yetu anao. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wa wilaya Kinondoni hasa wakina mama wameisubiri huduma tangu 2014 hawakuipata. Tunapopata pesa lazima tuendane na kasi ya Dr. Magufuli kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Ni matumaini yangu kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 jengo hili litaanza kutumika, kwa sababu ndani ya hiyo pesa tunao pia pesa ya vitanda, kwa hatutachelewa, na tunaye daktari wetu wa hapa ambaye ni mzuri, na tuna timu nzuri ya afya, wataalamu wapo. Kuongezeka kwa jengo sio kwamba kutaongezeka jengo tu alafu wataalamu wakosekane, la hasha, wataalamu pia wapo wa kutosha. Na niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, uchaguzi wenu wa kumchagua Dr. Magufuli mlimchagua ili mpate maendeleo. Hii ndio tija ya kumchagua kiongozi anayetafuta majawabu ya changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo tunapowasihi mjiandikishe katika daftari la kumpata mwenyekiti wa mtaa, lengo letu ni lile lile, ili mpate nafasi nzuri ya kuwachagua viongozi wazuri watakaokwenda kupiga kura, kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo kama ambavyo Dr. Magufuli anafanya. Hapa tulipo tukipata hivi vitanda 100, maana yake wilaya Kinondoni inakuwa na upungufu wa vitanda vingine 100, kwa sababu tulikuwa na shida ya vitanda 200. Lakini habari njema tulizonazo, tayari huko mchakato wa wadau ambao ninaendelea nao wa kuhakikisha kwamba Kawe inapata kituo cha afya. Nikiongelea kituo cha afya pia naongelea uwezekano wa kuwa na wodi ya kina mama, uwezekano wa kufanya operation kwa kina mama ili kupunguza madhara makubwa. Lakini kama haitoshi, mchakato unaoendelea nao kupata kituo kingine cha afya Bunju. Lakini kama vile haitoshi, tumeshafanya mawasiliano, tunatafuta pesa kwa ajili ya kukamilisha hospitali ya wilaya ambayo iko Mabwepande inayojengwa na Own Source ya manispaa, lakini tunatafuta pesa ya kuiwezesha ili jengo lile likamilike kwa spidi kama ambavyo tunakwenda kukamilisha Mwananyamala katika kitengo hiki cha kina mama. Tukikamilisha hii miradi mikubwa minne, jengo hili la Mwananyamala Hospital, Kawe kituo cha afya, Bunju kituo cha afya na Mabwepande hospitali ya wilaya. Kinondoni itakuwa imeaga kabisa tatizo la huduma kwa mama, mtoto na watu wote na kupunguza msongamano wa watu kwenda hospitalini. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Dr. Magufuli, tuendelee kumwombea waziri wetu wa afya, Waziri Ummy, waziri wetu wa TAMISEMI, na sisi tunaofanya mchakato hii kuikimbiza kwa spidi ili Kinondoni iwe ni namba moja katika utoaji wa afya ndani ya mkoa, lakini pia ndani ya taifa letu la Tanzania.